Ulivyoingia kule kwa Steven Kanumba, Mwenyezi Mungu amrehemu kipenzi chetu, ulienda kama msanii, sawa, lakini ukiwa kwake akapendekeza uwe production manager.
Yes.
Kwa nini aliona wewe unafaa kuwa production manager? Kwa sababu alikuwa na timu yake ya watu wengine pia, lakini akakuona wewe tu.
Kwanza wakati tunarekodi She's My Sister, mimi nilikuwa ule mwanangu ambaye sasa hivi yuko chuo kikuu. Ndio kwa nampeleka mimi mwanangu. Sababu mke wangu ni mwalimu.
Aha.
Sawa. Kwa alikuwa ni mdogo.
Ulikuwa unapeleka kuigiza.
Kwenye kwa anacheza, alicheza sinema mbili. Cross My Scene na She's My Sister. Anaitwa Dani.
Okay. Kwa yule mtoto ni mtoto wako?
Dani. Ni mtoto wangu yule.
I say, nitarudi kuitazama tena ili nimwangalie vizuri. Sikujua, ehe.
Sasa nilivyokuwa na muendo yule mtoto, nimeenda naye kama wiki moja wiki mbili hivi nakumbuka. Unaona, nampeleka naenda na maziwa. Wale jamaa yule wakina Femi na mzee Manuel Francis pamoja na Mercy Johnson na Nkilo. Waka naona wanahangaika sana kwa masuala. Wakikaa hivi, what is the PM? You need a PM, sio nini? Kwa sababu kwao kuna mtu anawahendo. Sasa mimi kidogo sinisoma shule za santi za kizungu, nikawa
Umesoma Santiago ni wewe kule Kiingereza mwanzo mwisho.
sasa wale hata Kiingereza chao sio kizuri.
Aha.
Nikaona nao mimi naenda nao tu.
Mbona unawamudu tu?
Amen. Naenda nao kama nitakom sio nini nini koka kuku. Kama sio nini nikasema mimi naenda nao.
Ehe.
Kwa hiyo wasanii, naomba niseme kweli, Watanzania wengi walikuwa wanaogopa wale wa Nigeria.
Kwa sababu ya Kiingereza.
Kiingereza. Kasoro mimi, Natasha,
Aha.
Mwanarisa, Mzee Kambi na Mzee Olote. Kwa hiyo mimi wale wakawa marafiki zangu
Okay, nyewe Vingereza viko vimelala.
kidogo, na mimi naenda nao, mimi na Miamba sasa, kwa sababu Miamba alikuwa kwa sehemu moja hapo na marafiki na Kanumba alikuwa anasoma wote kujitegemea.
Yes, yes.
Kwa hiyo mimi nikaanza kwenda nao, na wale walikuwa wanataka kula waende, ndio mimi nikajifunza bwana, naomba niseme kweli, kuingia hii Shoprite, ndio nikajifunza kuingia Shoprite. Nyumbani sita ni kwa zamani najua mle kama zile sehemu vitu vinauzwa bei juu.
Kwa ulikuwa ukipita unatazama.
Natazama tu vioo. Kwa hiyo jamaa ndo akaniambia tu wakitaka tuende mchana tunataka tu kula, mimi nawapeleka sasa. Kwa mtoto sina. Bado akasema huyu bwana tutabidi tukufundishe PM. Utakuwa ndio PM wetu. Ndio Kanumba akasema basi hawa.
Okay.
Kwa mimi sasa kwanza kunifundisha ile FM hii schedule, first day utaandika scene hii, sijui continuity unaona utaandika hivi, akanifundisha sasa. Kwa sababu naye kidogo Kiingereza kiko, nikaanza kuelewa. Kama sasa hii script yetu, tukawa tuna translate sasa, yake ongea Kiingereza kidogo na Kiswahili hapa Miamba anakuwepo. Sawa. Tunasema leo tunaenda Nova House. Hapo kuna sini moja mbili tatu nini na nini, utapiga bajeti, utakuwa na wasanii wangapi, sijui chakula kiasi gani. Wakanifundisha na mimi sasa nikaanza kujua sasa.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ukawa PM hapo.
Yeah.
Kwenye ile crew ya Kanumba mlikuwa kama nane hivi. Mlikuwa kama watu nane hivi. Hapo Kanumba aliwaamini kweli kweli.
Yeah.
Mko wapi hawa watu? Na kwanza mlikuwa ni kina nani? Hem, tukumbushe ili tukumbuke pia mazuri ya zamani kidogo.
Kwanza nasikia uchungu kwa sababu ile katika crew nusu wamekufa, tumebaki nusu.
Okay.
Kwa tulibaki mimi, ile cream ya Kanumba, mimi, Maya, Kiuno, Samsenga na Pinki. Huyu Pinki unafahamu? Alikuwa pale secretary ndio amebaki, lakini Kanumba kafa, Seti amefariki, mpiga picha wetu yule Maguru amefariki, mtu wa subtitle Kileo amefariki. Kwa hiyo nusu amefariki na nusu tumebaki. Kwa hata kutaka urudishe ile timu inakuwa ni kazi.
Inakuwa ni kazi.
Yes.
Yes, ni kazi. Lakini ninyi kwa umoja wenu huo ambao mmesalia, huwa kuna namna yoyote waga mnafanya kwa ajili ya kumbukizi ya Kanumba?
Yes. Na mtu mmoja nimemkumbuka amebaki naye, Yakuti.
Yakuti.
Tunaitanaga wakati mwingine tunakaa tuna discuss, lakini mambo hayaendi vizuri.
Okay. Okay, sawa. Sasa hivi sasa wewe ni nani, ni PM ambaye umekuwa ukifanya kazi, ulikuwa ukifanya kazi na kambi zote, kambi ya Kanumba na kambi ya Ray kwa wakati mmoja, na walikuamini wote, sawa.
Sawa.
Ingawa kulikuwa kunaonekana kama kuna kaushindani fulani hivi na kama kauhasama uhasama fulani hivi kati ya Team Ray na Team Kanumba. Wao ulikuwa unawezaje kufanya kazi unaaminika kote kote? Leo huko kwa Kanumba, kesho huko kwa Ray, na wanakuamini, wanakuachia jukumu kubwa la kufanya kazi kama PM.
Kwanza nilikuwa ni strong. Mimi katika maisha yangu simuogopagi mtu.
Safi.
Yes. Kwa hiyo hata kazi ikishindikana wanasema hapa tunamuita Nova.
Okay.
Yes. Hata msanii alikuwa akisumbua anasema hapa Nova anakuja hapa.